Ndugu mpendwa uliyejaliwa na Mungu siku ya leo, ili uwe shahidi wa ibada hii ambayo Mungu ametupatia tuweze kumwabudu. Wimbo nambari 139 unasema nafasi ambayo tulio nayo kati ya sasa niliposimama mbele zenu kuwakilisha mbingu na hadi tunapokuwa tukifika tamati, ni wakati wa Roho wa Bwana kutuimbia tena habari za neno la uzima. Ni wakati wa kila mmoja kujiweka tayari kupokea uzuri wa neno hilo, maana ndani yake kuna uzima, kwa sababu ndani ya neno hilo tunapata fundisho la kweli. Ni wakati Kristo ameshuka kwenye kambi hili, yuko kwenye mkutano huu, mahali fulani, kwenye kona fulani, mahali ulipokaa, ndani ya mawazo yako, ili aweze kutupa sote neno la uzima. Lakini zaidi, kama yupo mwenye dhambi ambaye amekuja ili abarikiwe na neno, basi ni wakati wako, maana neno hili linatolewa bure, na lengo la neno hili la injili ya leo ni ili wote tupate wokovu. Neno hili ni tamu na lina uzima, tena linaleta amani. Ikiwa kuna mtu kwenye mkutano ambaye moyo wake haujatulia vizuri, hapa kuna habari njema ya dawa ya pekee ambayo ikigusa maisha yako unakuwa na amani. Na neno hili uzuri wake mwingine mkubwa ni kwamba jamani, linatakasa, lakini utakaso huu unatokana kwa haki ya Yesu Kristo. Mungu akubariki katika neno la leo. Funga macho tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, nakusihi uwe pamoja nasi katika ibada ya leo. Nakusihi Mungu, ahadi yako ya Mathayo 18 ya kwamba tunapokutana wawili ama watatu kwa ajili ya jina lako, wewe uko pamoja nasi. Ee Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ninakusihi sasa Bwana, uwepo wenu uwe pamoja nasi katika ibada hii, na mahali pale ulipo utukufu wako unaonekana, mahali pale ulipo jina lako linainuliwa, mahali pale ulipo wenye dhambi wanasamehewa, mahali pale ulipo nguvu za giza zinahama, mahali pale ulipo ni wewe Mungu na hakuna mwingine. Mahali pale ulipo wewe Mungu, wokovu unapatikana. Mahali pale ulipo kama kuna wagonjwa wanapona. Mahali pale ulipo hata vichaa wanapewa akili, wanaotembea uchi wanavishwa nguo. Mahali pale ulipo hata wale ambao hawakutarajiwa wanabadilishwa na kuwa watumishi wako Mungu. Na kuomba uwe nasi katika kambi hili. Sema nasi. Na mtu umemwandaa kwenye mkutano huu ambaye mchana wa leo unakwenda kumtendea muujiza kwa nguvu za neno lako. Nipende kuomba kama kuna mtu kwenye mkutano ambaye ndani ya moyo wake amekuja kwenye ibada hii, lakini moyo wake una uzito fulani. You have a burden in your heart. Ungependa ibada hii inapoendelea Mungu akutue mzigo huu, na kitu unatamani Yesu akutendee. Mimi sijui ni nini, lakini unaelewa. Nazungumza na yule ambaye yuko hapa kiroho, yuko kwenye ibada hii kiroho, yuko kwenye maombi haya kiroho. Kama kuna mtu wa namna hiyo, ndani ya moyo wake kuna jambo anapenda Mungu amtendee, inua mkono wako. Mungu wa mbinguni, asante maana ahadi yako ni ya milele. Asante maana wewe ni Mungu mwaminifu. Asante maana wewe ni Mungu uliye hai, uko juu nasi tuko hapa chini. Wewe ndio umetuahidi ya kwamba tutakapoomba tutapewa, tutakapotafuta tutapata, tutakapobisha tutafunguliwa. Wewe ni Mungu mwaminifu, umetuahidi kama ulivyotuambia jana katika Yohana 14 fungu lake la 12 na 13 na 14 ya kwamba utakapoomba jambo lolote katika jina lako utatenda. Kuna mtu ameinua mkono wake katika mkutano huu, na mwingine ameinua mkono wake ndani ya moyo wake.
Ana jambo ambalo anataka kuambie, kwamba Bwana umguse moyo wake, gusa maisha yake. Ninakuomba Baba, ibada hii itawaliwe na uwepo wako, ili shetani na nguvu zake zote zipate kutoroka na kuhama, in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Na mikono na mioyo iliyoinuliwa madhabahuni pako Bwana, naomba guse mtu wako aliye madhabahuni pako, aliye mbele zako kwenye ibada hii mchana wa leo. Yeyote aliye na jambo ndani ya moyo wake na anatamani umtendee, kama ni kupona umguse, kama ni kufunguliwa umguse, kama ni amani umpatie, kama ni ushindi wa dhambi umtendee, kama Bwana ni breakthrough anahitaji umtendee, kama Bwana ni hitaji fulani amekuwa akiliombea, maombi mengine yamo ndani ya hili sanduku la maombi. Ninaomba Bwana anapotoka hapa au amekutana na nguvu zako na zimemtendea muujiza.
Amen.
Asante Mungu wetu, maana katika jina lako umetusikia na kutubariki. Sema nasi sasa kwa uwezo wako wa Roho Mtakatifu, ili mwisho wa yote wewe pekee upate kuinuliwa na kutukuzwa sasa na hata milele. Tumeomba na kuamini katika jina tukufu mno la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai, nasi sote tuseme amina.
Amen.
Tuseme amina kwa jina la Yesu. Amina mkutano. Somo letu la mchana wa leo linasema Yesu ameniweka huru. Yesu amefanyaje? Hebu mwambie jirani yako kwamba Yesu ameniweka huru. Sasa wewe baada ya kuwa umeelewa kwamba Yesu amekuweka huru, sasa ninakutangazia hivi, nitakwenda muda mrefu sana, ila ukichoka utalala, lakini usisahau neno moja kwamba leo umehubiriwa nini? Leo umehubiriwa nini?
Yesu ameniweka huru.
Jamani, mbona leo umehubiriwa nini?
Yesu ameniweka huru.
Sermon imeisha. Sasa ngoja mimi nifanye maelezo mengi hapa na pale, lakini neno ni moja tu peke yake. That he whose name is Jesus the Savior has already set you free. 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 In the name of Jesus, free. Yaani Yesu agotora muchenjo, Yesu agotachora, Yesu akuha muchenjo, Yesu akuha uhuru. Yesu ameniweka huru. Kwa sababu Yesu ameniweka huru, ndio maana tuna ujasiri wa kuimba baadhi ya nyimbo kama hizi. Nimekombolewa na Yesu na sasa nimefurahi kwa bei ya mauti yake, mimi ni mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu, kombolewa. Nitamwona mfalme wangu katika uzuri wake, ambaye najifurahisha
Katika torati yake.
Kombolewa na kombolewa na damu, kombolewa. Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, mtini kaswa sorry na asifiwe, na asifiwe, Ni kweli ya kwamba inakupasa uondoke uende uongoze kama Yesu, lakini siku zote Yesu alisema kwamba kipofu hawezi kumwongoza kipofu mwingine, na aliye mtumwa hawezi kumweka mwingine awe huru, na aliye mdhambi ambaye bado hajatubu aweze kusamehewa hawezi akawaongoza wadhambi wengine waende kwa Yesu, na yule ambaye hajampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake hawezi kuondoka, maana hizo nguvu hana, hawezi kwenda, maana uwezo wa kwenda hana, awaongoze wengine, awatoe katika giza, awalete katika Yesu, na hali yeye mwenyewe yungali gizani. Anayeweza kuondoka na kwenda na kuongoza kama Yesu ni yule ambaye tayari huyo Yesu ambaye anamuiga, huyo Yesu ambaye anapeleka watu wengine kwake, yeye mwenyewe binafsi katika maisha yake na hali yake ya kiroho alishatangulia kukutana na huyo Yesu. Kwa hivyo anapoambia wengine kwamba njooni mkakutane na Yesu, yeye alishakutana naye. Tubuni, yeye alishatubu. Njoo mkaione raha ya Yesu, hiyo raha ya Yesu yeye alisha experience katika maisha yake. Kwa hiyo kuondoka, kwenda na kuongoza kama Yesu ni kwa wale waliowekwa huru na Yesu Kristo kwa damu yake iliyomwagika juu ya msalaba wa Kalvari. Hao ndio wana ujasiri wa kuondoka. Vinginevyo tutaimba ya kwamba nitaondoka, nitakwenda, nitaongoza kama Yesu. Tangu lini ukaona? Naomba nikuulize, ukienda hapa Sirari kuna gereza ndogo, wafungwa wamo mule ndani hapa Sirari. Nazungumzia Sirari ya Kenya, hata ukipenda ya Tanzania pia. Mimi sijui ya Tanzania kama wapo, najua wako pale Tarime, pale magerezani pale Tarime wapo. Ukienda kwenye gereza kuna wafungwa wamefungwa pale. Nini kimewafunga? Makosa yao. Wanasubiri nini? Wanasubiri vyesi na mahakama kuamua mambo yao kotini. Haiwezekani mfungwa aliye mle ndani akawa na ufunguo wa kumfungulia yule mfungwa lile gereza atoke ndani, maana wote ni wafungwa mle ndani. Ni wafungwa wanaofungwa tayari, huwa mambo yao yameshaamuriwa. Anayewafungua wafungwa ni yule aliye hai, sio mfungwa mwenzao. Na aliye hai aidha anaweza kawa askari kama ameamuriwa kufanya hivyo, au anaweza kawa hakimu kama kesi imeapiliwa, maombi, yani mtu ameomba tena asikilizwe. Sasa hakimu anasema hapana, nimemsikiliza huyu, ingawa kweli habari zinasemekana kwamba alifanya hivi, lakini naona huyu si wa kuendelea kufungwa, anastahili kuwekwa huru. Sasa aliye nje ndiye anamfungulia aliye ndani. Walio ndani, kwa mfano, ngoja niwaulize, wakati Paulo na Sila walipokuwa wamefungiwa ndani ya gereza, wamefungwa mikono, wamefungwa na miguu kwa mikatale, kwa mawe na nini, na minyororo imefungwa kwenye mikono yao. Aliyewafungua Paulo na Sila hakuwa miongoni mwa wale walinzi wenzao, wala sio Sila aliyemfungua Paulo, na wala sio Paulo aliyemfungua Saulo. Nani yule? Sila. Sio Paulo aliyemfungua Sila, ila ni malaika wa Mungu alitumwa kutoka mbinguni. Maandiko yanasema pakawa na tetemeko, na kisha nchi yote ikatetemeka, zikashuka nguvu za Mungu katika ile gereza. Nini kilifanyika? Milango ikafunguka, minyororo ikakatika, walinzi wa wanadamu wakaanguka chini. Kisha malaika akasema, ondoka, ninyi hamstahili kuendelea kuwa ndani ya gereza hili. Wakaondoka wakafuata, maana wamefunguliwa na nguvu za kutoka nje, na nguvu ambazo si za kawaida. Mwanadamu alikuwa amewafunga, Mungu akawafungua. Haleluya, mkutano. Yesu ameniweka huru. Yesu amekuweka huru. Yesu ametuweka huru. Kwa hivyo anayo Haijalishi unatoka dini gani, naomba usikilize vizuri, maana hapa naongea na watu wengine ambao ndani yao wana mawazo ya dini. Haijalishi kwamba wewe umekaa ndani ya imani hii miaka mingapi. Wengine wamebatizwa jana, wengine watabatizwa leo, wengine kesho, wengine baadaye, wengine ni waanzilishi wa imani hii. Haijalishi, makundi ni mawili peke yake. Wapo Wakristo walio huru kweli kweli, wapo Wakristo walio Wakristo watumwa kweli kweli. Yesu ametuweka wote huru, lakini kuna wale ambao tumechagua bado kuendelea kuishi katika utumwa wa shetani, katika utumwa wa dhambi. Na haiwezekani mtu aondoke aende aongoze kama yeye bado amefungwa. Bahati mbaya ni kwamba kuna wale ambao tumefungwa, aidha tunajitambua ama hatujitambui. Ni bahati mbaya kuongea na mshiriki ambaye anadhani yuko huru, kumbe ni mtumwa. Na wengine inawezekana kweli Yesu alishakuweka huru kama tulivyosoma katika Yohana 8. Hebu twende katika Yohana 8 fungu lake, tutarudi hapo katika Marko 5. Mimi najenga hoja, narudi bado ninarudi kwa hapo kwenye Marko. Twende kwenye kitabu kile cha Yohana 8 fungu lake la 31. Marko anasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wote. Nao wasemaje, mtawekwa huru? Fungu la 38 Yohana 8. Yesu akajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Haleluya, mkutano. Najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo, nanyi vivyo hivyo mliyasikia kwa baba yenu, ndivyo myatendayo. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Wakati mwingine tukiwa na mke wangu tulienda mahali fulani tukapewa zawadi ya kuku. Na huyu kuku tukamfungia kwenye buti ya gari. Ninahisi kuku huyu alikuwa tulipewa kama zawadi. Nahisi alikamatwa labda masaa ya asubuhi sana, maana ukiambiwa mshiriki kwamba uje ulete kuku kwa ajili ya mchungaji kama zawadi, natoa mfano, unajua kwamba okay. Sasa tulikwenda mbali sana. Tulipokuja kuku alikamatwa asubuhi, amekaa mpaka mchana. Tunapoondoka jioni amefungwa. Alipokamatwa mara ya kwanza alifungwa. Amekaa kanisani, yeye hata hana habari na kanisa, amefungwa kwenye kona fulani. Huyo kuku amefungwa pale kwenye kona. Washiriki wanangoja ni wakati gani watamzawadia mchungaji kuku. Tunaondoka, wanamleta kwetu, wanamkabidhi mikononi mwetu, kuku amefungwa. Tukamweka kwa buti ya gari, kuku amefungwa. Tukakimbia kilomita kadhaa, karibu masaa 3, kuku amefungwa. Tukafika kwa nyumba, tukaingia kulala. Ilipofika usiku wa manane tukakumbuka, na yule kuku ambaye tulipewa pale, hivi habari zake zikoje? Tukasema ni usiku, ngoja alale pale, kuku amefungwa. Kuliko pambazuka asubuhi, kwenda kuangalia kwenye buti, kuku yumo, lakini kuku amefungwa. Tukamchukua yule kuku, tukamleta nyumbani, tukamfungua. Alikuwa amefungwa mabawa na miguu tangu jana hadi leo. Tunapomfungua ili asimame, miguu ya kuku na akili ya kuku bado imefungwa. Ingawa tumeziondoa zile kamba.
Ya kuku na miguu ya kuku, kuku hakusimama, maana alikuwa amefungwa muda mrefu, amezoea kufungwa. Na hata wakati tumemfungua ili asimame atembee, hawezi kusimama, maana amezoea kufungwa. Na kamba haziko kwenye mabawa, kamba haziko kwenye miguu, lakini niliona yule kuku akili yake ilikuwa inamwambia bado amefungwa. Ninaongea na mtu ambaye maandiko yanasema kwamba Yesu aliyekufa juu ya Kalvari msalabani kule, yeye alitangaza kufunguliwa kwa wafungwa wote wa nguvu za giza, kwa wafungwa wote wa dhambi, kwa wafungwa wote wa kila changamoto. Akasema mimi nimewaweka huru. Ninaongea na mtu ambaye hata kama amekuwa Mkristo miaka mingi, lakini katika mawazo yake bado amefungwa, katika familia yake bado amefungwa, katika biashara zake bado amefungwa, katika utumishi wake bado amefungwa. Ninaomba mchana wa leo kwamba kama bado ungali umefungwa, Yesu Kristo akuweke huru. Lakini pia ili Yesu akuweke huru, kuna hatua fulani ambazo lazima uchukue. Tumesoma kitabu kile cha Marko 5 ya kwamba Yesu ilikuwa ni siku moja alipokuwa ameshuka chomboni, amefanya injili mahali mahali, amefika. Maandiko yamesema kwamba ilimbidi aende ng'ambo ya pili ya bahari, katika nchi ya watu ambao walikuwa wanaitwa Wagerasi, sawa na Wakuria, sawa na Wajaluo, sawa na Wakisii, sawa na Wasukuma, sawa na kabila gani Waluya. Wagerasi walikuwa ni watu wanazungumza lugha ya Kigerasi kama unavyoongea wewe lugha yako. Lakini alipofika pale, maandiko yanasema kwamba alipokwisha